Na baadhi ya mashabiki wenzako walikuwa wakilalamika kuhusiana na Selemani Matola akisema kwamba yeye ndo anahujumu timu ile mradi apewe ukocha, wengine akisema kwamba aachie timu. Kwa upande wako Mikoi Kisugu?
Kwanza siwezi kuwakataza mtu ambaye mtazamo wake aliyezungumza. Kila mmoja ana mtazamo wake. Kwa hiyo mimi sina nafasi kumnyima mtu uhuru kutoka katika mtazamo wake. Lakini mimi naamini Matola moja ni mwalimu ambaye hivi sasa anaisimamia Simba na amechezea Simba kwa muda mrefu. This is the football. Leo tulikuwa na makocha wengine pia tulipoteza. Kimsingi tusiangalie huko. Moja tuangalie sisi mashabiki tunatimiza majukumu yetu. Ngoja nikupe siri. Moja ya watu ambao wanasababisha Simba kupata matokeo mabovu ni mashabiki wa Simba, wajitoe kwenye timu yao. Wao wanaamini kuja katika uwanja Benjamin Mkapa inatosha. Leo hii hakuna shabiki wa Simba ukimwambia twende pale tukamuombe Mwenyezi Mungu, Mungu anasema niombeni nitakupeni. Wanafanya? Tunafanya? Sisi mashabiki tunafanya?
Wanafanya majumbani. Wanafanya majumbani.
Yes.
Mchezaji gani siku ya leo alikuwa anawasumbua pale kati wa Azam FC?
Mimi nafikiri wachezaji wote wamecheza vizuri. Wachezaji wote wamecheza vizuri. Wachezaji wote wamecheza vizuri. This is football.
Kukosekana kwa Kamara kimeiathiri vipi Simba Sports Club siku ya leo?
Mechi nne zaidi ya tatu tumecheza bila Kamara tulipata matokeo. Mimi nafikiri mpira tuna matokeo. Yes.
Mmepoteza katika ligi kuu lakini mmepoteza katika klabu bingwa tarehe 21 mna mechi dhidi ya Express de Tunis. Kwa jinsi nilivyoona kikosi chako, wengine wakidai kwamba
bado tuna muda mrefu, watakaa chini, watarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, watakwenda kurekebisha yale ambayo yalikuwa mabovu. Otherwise tutarejea katika uimara wetu.
Tumalize na hili, nini kifanyike ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kurejesha Simba Sports Club?
Lazima turudishe kwenye slogan ya nguvu moja.
Imeenda wapi?
Lazima turudishe slogan. Si umesema la mwisho? Lazima turudishe slogan ya nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante sana.